Mwanadada mrembo Hamisa Mobetto kutoka hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi bwana anaandamwa na sakata la kwamba anahusika kuvunja penzi la Ben Pol na Anerlisa, mwanadada fulani hivi kutoka nchini Kenya, ambapo wengi sana tulimfahamu kwa sababu alikuwa na date na Ben Pol, au sio? At the same time pia wengi walimfahamu kwa sababu ni maarufu, ana pesa na ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hata sasa hivi ukipita katika page yake ya Instagram utakuta anapromote bidhaa zake hivi. Sasa sijui yale ni maji, sijui ni nini, lakini ni moja kati ya bidhaa ambazo kwa nguvu sana anakuwa anazipromote, au sio? Hata Ben Pol pia tulikuwa tunamuona anazipromote pia, na wengi sana walitokea kuipenda hii kapo kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo hazina skendo, yani ni kapo ambazo zilikuwa zinafanya mambo yake tu, au sio? Na ni tofauti na zile kapo ambazo wengi tumeshazizoea kwamba zinakuwa na maskendo skendo, leo wameachana, kesho wamepatana, leo wametukanana, leo wamegombana na vitu kama vile. Lakini kwa Ben Pol pamoja na Anerlisa hizo skendo hazikuwepo kabisa. Kwa sasa hivi inasemekana kwamba wawili hawa kuna mzozo ambao unaendelea baina yao, na mtu ambaye anahusika kwamba ni moja kati ya watu ambao wamehusika kuleta gumzo kwenye hii kapo au kusababisha hii kapo mpaka itake kuseparate ni Hamisa Mobetto. Story kamili iko hivi, inadaiwa kwamba Anerlisa bwana ilikuwa ni juzi ambapo aliweza kuchukua simu ya Ben Pol. Alipochukua ile simu bwana, design kama katika kupitapita zake akakuta chattings za Ben Pol pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa sijui ni nini ambacho kilikuwa kina chat, walichokuwa na chat mle ndani, lakini mwisho wa siku Anerlisa bwana hakuchukulia poa zile SMS na ziliweza kumuuzi sana. Inasemekana kwamba ilikuwa ni moja kati ya ugomvi ambao ulikuwa ni mkubwa sana Ben Pol pamoja na mpenzi wake huyo Anerlisa baada ya kuonekana zile chattings za Ben Pol pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini turudi nyuma kidogo, unajua Hamisa Mobetto na Ben Pol ni watu ambao katika mitandao ya kijamii walikuwa ni watu ambao hawapo close, au sio? Maybe maisha tofauti na mitandao ya kijamii, lakini maisha ya huku kwenye mitandao ya kijamii basi walikuwa ni watu ambao hawasapotiani kwa kitu chochote kile. Huwezi ukakuta comment kwenye post ya Hamisa Mobetto wala huwezi ukakuta comment kwenye post ya Ben Pol. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wako hawako close, sawa eh? Lakini kumbe bwana sijui Ben Pol alikuwa anarusha kamba, sijui Ben Pol alikuwa anarusha mitego yake kwa Hamisa Mobetto, kwa hiyo na vitu kama vile. Na nadaiwa kwamba zile SMS au zile chattings Anerlisa mpenzi wake Ben Pol aliweza kuzikamata kwenye simu ya Ben Pol na ziliweza kumuudhi. Kwa hiyo akuchukulia poa, inasemekana kwamba akachukua simu yake akamunifollow Ben Pol kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na Ben Pol alipoona kwamba mpenzi wake Anerlisa kachukia alafu kamunifollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, Ben Pol akaona sasa hapa mbona naenda kuaibika. Unajua pale awali yalikusemekana maneno kwamba Ben Pol kwa yule mdada bwana amefuata tu pesa, kwa sababu yule mdada ana pesa nyingi sana. Inasemekana kwamba pesa ambazo yule mdada anazo Ben Pol haingii ndani kabisa. Kwa hiyo Ben Pol alikuwa kama pale kama malio, au sio? Manake anapewa pesa za kula, za kuvaa na vitu kama vile. Japo kwa anafanya mziki wake, lakini kwa yule mdada inasemekana kwamba pesa zake bwana ni cha mtoto, au sio? Kwa hiyo Ben Pol alipoona kwamba Anerlisa kamwanifollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, Ben Pol ikabidi sasa afiche fiche yale mambo. Si unajua tena ya akadisable account yake ya Instagram. Kwa sasa hivi ukisearch account ya Ben Pol kwenye ukurasa wa Instagram labda tu utakuta zile timu yake, yani utakuta wale mashabiki ambao wanamkubali ndo wako kule, lakini Ben Pol kabisa official account haipo kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa hiyo inasemekana kwamba alidisable ile account ili watu wasije wakagundua kwamba Ben Pol kabi unfollowed by Anerlisa, au sio? Kwa hiyo mambo yaliendelea hivyo, lakini mwisho wa siku bwana ndo hivyo, Anerlisa hayupo tena na Ben Pol yuko Kenya, Ben Pol yuko hapa Tanzania. Na inadaiwa kwamba kwa sasa hivi kitu ambacho kimeendelea kutrend sana ndo huo ugomvi ambapo mwanadada Hamisa Mobetto anahusishwa. Sasa wengi wakasema kwamba ina maana huyu Hamisa Mobetto aliziki jamani. Hamisa Mobetto mbona jamani anatupeleka puta. Hamisa Mobetto mbona sasa kwa sasa hivi anaongoza kwa kuchukua waume za watu na vitu kama vile. Lakini end of the day ni kurudisha nyuma kidogo, Hamisa Mobetto kwenye moja kati ya post yake hivi ambayo aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kusema kwamba huu mwaka 2019 kuanzia mwezi wa kwanza hajakaa na boyfriend, yani hana mahusiano yoyote yale. Kwa hiyo Ben Pol maybe alikuwa tu anarusha kamba kwa sababu mwanadada huyu Hamisa Mobetto ni mzuri, au sio? Ya, Anerlisa ni mzuri pia na umbo fulani amazing, watu wanamkubali sana kwa sababu shape lake si la nchi hii, lakini Hamisa Mobetto naye ana sifa zake. Kwa hiyo maybe Ben Pol aliona si kitu, hebu ngoja arushe kamba kwa mwanadada Hamisa Mobetto, lakini ndo hivyo kafumwa, au sio? Amefumwa sasa hivi kaachwa. Tuachana na hilo, inasemekana kwamba stori nyingine eti yule mtoto Dylan wa Hamisa Mobetto jamani, si wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo yale maneno yote ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba yule mtoto bwana Diamond Platnumz kwa sasa hivi amempa kisogo, amhudumii tena, yani atumi hela zake za atumi pesa za matumizi kwa yule mtoto, amekataa kumlipia Hamisa kodi ya nyumba na vitu kama vile. Sasa inasemekana kwamba yale maneno bwana 100% yalikuwa na ukweli. Ukweli kivipi? Kwa sababu inasemekana kwamba yule mtoto kipindi anazaliwa Hamisa Mobetto alikuwa na date na Billnass, au sio? Bilinenga huyu ambaye unamfahamu, ambaye kwa sasa hivi ni mpenzi wa mwanadada mwanamuziki Princess of Africa, au sio? African Princess Nandy, au sio? Sasa wanadaiwa kwamba kipindi yule mtoto bwana anazaliwa, Hamisa Mobetto alikuwa na date na watu watatu. Alikuwa na date na Diamond Platnumz, alikuwa na date na Billnass, lakini pia alikuwa na date na jamaa fulani hivi ambapo yuko hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yule mtoto kipindi amezaliwa, Hamisa Mobetto yeye bwana akasema yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, ambapo watu wengi sana waliweza kukataa hiyo story na kusema kwamba hapana bwana, mbona yule mtoto si wa Diamond Platnumz, yule mtoto anafanana na Billnass na vitu kama vile. DNA ikahusika pale, majibu yakatoka kwamba ni kweli kabisa yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, basi mapenzi ya baba kwa mtoto yakawa yanaonekana kwamba ni ya kawaida sana na yanazidi kabisa yale mapenzi ambayo Diamond Platnumz anatoa kwa wale watoto wengine wa Zarina Hassan, au sio? Kwa hiyo watu wakasema kwamba maybe Diamond Platnumz ikastukia labda mtoto sio wake na vitu kama vile, lakini mwisho wa siku walienda mahakamani, DNA ikapimwa, Diamond Platnumz ikabidi akubali kwamba yule mtoto ni wake, kwa sababu majibu ya DNA yalionekana kabisa kwamba piwa mtoto ni wa Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi ugomvi mwingine umekuja kutokea kwamba, au sakata lingine, gumzo jingine katika ukurasa wa Instagram kwamba yule mtoto bwana Billnass anafananishwa naye sana. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, mtoto anazidi kukua, basi sura yake inazidi kufanana kabisa copyright na Billnass Bilinenga. Kwa hiyo watu wanadai kwamba Diamond Platnumz inabidi tena apime DNA kwa mara nyingine, kwa sababu kwa sasa hivi bwana yule mtoto anavyozidi kukua sura yake inazidi kufanana kabisa na Billnass. Inasemekana kwamba DNA tayari imeshapimwa, Diamond Platnumz yuko anasubiria majibu once again, yani kwa mara nyingine tena, kwa sababu pale mwanzo walipima DNA tena wakiwa mahakamani kabisa na mtoto yule wakathibitisha kwamba ni wa Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi story ndo hizo ambazo zimeonekana kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa Mobetto bwana, kumbe kipindi yule mtoto ana ujauzito wake alikuwa na date na watu watatu, Diamond Platnumz, Billnass pamoja na yule jamaa mwingine. Ila yule jamaa sasa wanasema kwamba yeye hahusiki sana kwa sababu yeye mtoto afanani naye kabisa, au sio? Mtoto anadaiwa kwamba ni moja kati ya, yani kati ya hawa wababa wawili hawa Billnass pamoja na Diamond Platnumz, kuna mmoja ambaye ni reality kabisa kwamba mtoto ni wake, lakini Diamond Platnumz wanadai kwamba sio perfect, kwamba mtoto kweli ni wa kwake, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda Hamisa Mobetto yule mtoto wake anazidi sana kufanana na Billnass, au sio? Pia anadai kwamba mtoto bwana akitoka fanani na baba ni kwamba mama alikuwa hana, yani alikuwa hana mshamsha katika swala zima la kufanya mapenzi na yule mwanaume, kwa sababu kwamba eti walifanya labda mapenzi kwa kulazimisha na vitu kama vile, lakini wanadai kwamba labda kama kuna mwanaume mwingine ambaye mwanamke alikuwa anamuwaza kipindi anafanya mahusiano, alikuwa anafanya mapenzi na huyu mwanaume ambaye mwenye mtoto, basi yule mtoto atatoka anafanana na yule mwanaume ambaye mwanamke alikuwa anamuwaza. Ni story tu. Kwa hiyo inasemekana kwamba maybe kipindi Diamond Platnumz ana date na alikuwa anafanya mapenzi na Hamisa Mobetto, labda Hamisa Mobetto alikuwa hapendi, labda Diamond Platnumz alikuwa anafanya sababu ya pesa zake. Unajua tena Diamond labda alikuwa anatoa pesa nyingi sana kwa Hamisa Mobetto, kwa hiyo Hamisa Mobetto just tu alikuwa anafanya, lakini mtu ambaye alikuwa anamfeel, mtu ambaye alikuwa anamfikiria ni Billnass. Kwa hiyo kuna mawili kwamba DNA ikikubali kwa Diamond Platnumz, basi hicho ndo kitakuwa kigezo kwamba labda kipindi kile Diamond Platnumz anafanya mapenzi na Hamisa Mobetto, basi Hamisa Mobetto alikuwa anamfikiria sana Billnass, na majibu yakitoka sivyo, basi mtoto ni wa Billnass. Tusubiri majibu, tutaona kwamba ni kipi ni kipi, which and which, to follow kipi, tuache kipi, au sio? Shusha comment yako hapo chini kuhusiana na hii story, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe katika channel yetu ya Together Online, basi utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.
Sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the heralds Hail the heaven-born Prince of